Ujuzi jengefu ni maarifa ambayo mtu unayapata na anakusaidia kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo ni aina kama ya ujasiriamali fulani, kwamba unaongeza content kwenye kitu ambacho pengine kilikuwepo lakini kinafanyika kawaida kawaida, wewe unakiongezea maarifa. Kwa hiyo ujuzi jengefu unakuruhusu wewe kuweza kupata maarifa ambayo pengine hukuwa unayajua tangu awali, lakini yanakuja kufanya wewe uweze kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ndio maana tutamfundisha kazi za mikono, tutamfundisha kazi ambazo hazihitaji nguvu lakini zinahitaji akili, kazi ambazo zinahitaji nguvu muda mwingine hazihitaji akili, na kazi za namna hiyo zote zitakuja kumuonyesha wajibu wake ni nini katika kutimiza zile kazi na haki yake itakuwa ni ipi baada ya kufanya kazi. Kwa mwaka huu 2024 tunaendelea kuwaalika vijana, na tarehe 17, tarehe Jumamosi ijayo tutakuwa na jukumu la kutoa mafunzo ya kazi za mikono kwa vijana ambao wamehitimu vyuo na wanaoelekea kuhitimu vyuo. Lengo ni nini? Ni kumjengea uwezo wa yeye kutambua kwamba anaweza kuajiri watu kabla ya kuajiriwa yeye.
Kuna tofauti gani kati ya ujuzi jengefu na ubunifu?
Ubunifu ndo unaopelekea ujuzi jengefu kuendelea kuwepo. Kwa hiyo katika ujuzi jengefu pale ndo tunapoona kwamba kuna innovation and creative. Kwa hiyo mtu anagundua na anaendeleza. Kwamba unaweza ukakuta kwamba tayari mfano mtu aliye draft, mfano tuseme hili bango yupo. Lakini sasa mimi naweza nikaja kwenye ujuzi jengefu nikajua kwamba kwa sababu hili ameninginiza, mimi nitaongeza ubunifu, nitatengeneza stendi. Ili bango halitakuwa linatundikwa, litasimama sehemu. Kwa hiyo mimi nimeongeza thamani ya ujuzi katika maarifa ambayo nimeyakuta pale, lakini kwa sababu ya ubunifu ambao nilikuwa nao. Kwa hiyo tunapoongelea katika ujuzi jengefu, ni ile ambayo inafanya mindset transformation, inakufikirisha zaidi. Leo hii Akili Platform, let's say tunauza asali, lakini sisi asali yetu ya nyuki wadogo, unapokuja kwetu tutakuonyesha namna gani unatumia ile asali kupitia mitishamba ambayo uko nayo ili kuondoa tatizo ulilonalo. Ni ujuzi jengefu. Mfano tangawizi tumeizoea kwamba utaweka pengine kwenye chai, lakini leo hii ukija kwetu Akili Platform tutakuonyesha kwamba unaweza ukatumia tangawizi iliyosindikwa kwa asali, ni kitu kwako kipya. Sasa kwako kuonekana kipya, kwetu sisi tunakuwa tayari tumekuongezea maarifa. Kwa hiyo utaendelea kujitibu, lakini pia utaongeza maarifa kwamba kuna kitu nimekijenga katika kichwa changu, na utasonga mbele zaidi. Kwa hiyo ujuzi jengefu ni ule ambao unakuruhusu wewe kuweza kutoka sehemu moja kwenye changamoto kwenda kwenye mafanikio ambapo kuna taa ya mwanga.